Mtakatifu wa pekee Baba yetu, tunakushukuru tena kwa sababu ya wakati huu. Mungu mwenye mamlaka na uweza, asante sana kwa sababu vile umekuwa pamoja nasi. Lihimidiwe jina lako takatifu, Bwana wangu. Baba, umetukuka na umeinuliwa sana, na hakuna wala hatatokea mfano wako. Peke yako wewe Bwana unastahili sana. Wewe uketie juu ya kiti cha enzi unadumu milele. Bwana wangu, ninakushukuru sana kwa masaa haya na kuomba Bwana ukazungumza nasi tena kwa dakika hizi ambazo tuko mbele zako tena Bwana kwa wakati huu, Mungu mwenye haki, naomba Bwana ukazungumza na moyo wangu, zungumza na mtu mmoja mmoja, in the name of Jesus. Lihimidiwe jina takatifu la kwako, e mfalme wa utukufu, Mungu wa milele. Amen. Praise the Lord Jesus. Hallelujah. We thank you, God, for this day, for this time this morning. Hallelujah. Okay, let's continue. Kuna kitu ambacho nasikia moyoni mwangu katika asubuhi ya leo tunapoendelea. Kuna kitu nasikia moyoni mwangu asubuhi ya leo. Na nikizungumze. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tutasoma kidogo kitabu cha Ayubu. Kuna kitu nasikia kuzungumza. Sikia, niliwahi kugusa kidogo, hata leo nagusa tena kidogo kwamba kuna kitu kinachoitwa jaribio. Kuna jaribu na kuna vita. Haya ni mambo matatu tofauti. Japo kwa sura ya nje ni kama yanafanana, lakini kwa sura ya ndani yana utofauti. Ngoja nirudie. Kuna jaribio, kuna jaribu na vita. Haya ni mambo matatu ambayo ni kama yanafanana kwa sura ya nje, ukiangalia ni kama moja, lakini kwa sura ya ndani ni matatu tofauti kabisa. Yesu na atusaidie sana. Sasa kuna wakati ambapo unaweza ukachanganya vita na jaribu, au ukachanganya jaribu na jaribio. Atusaidie Mwokozi Yesu. Mara nyingi sana vita inakuja wakati wowote na inaweza kuwa inalenga tu kukuharibu, sawa sawa na jaribu. Jaribu linapokuja lina nia ya kufanya mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, kuitindisha imani yako, na jambo la pili, kuharibu kabisa moyo wako na uharibike, uachane na njia ya Kristo. Tuko sawa sawa? Lakini jaribio linapokuja iko hivyo. Mara nyingi unakuta ndani unasikia neema kubwa ya Mungu. Yesu na atusaidie sana. Ngoja niseme, jaribio linapokuja ndani yako unasikia neema kubwa sana ya Mungu, unasikia ku move on. Hallelujah. Hausikii ku give up. No, unasikia kwenda mbele. Hausikii kuchoka na safari ya imani. Unasikia kuendelea mbele. Unasikia kwenda mbele, tuna ndani yako unasikia amani, ijapokuwa nje kuna mapigano, ijapokuwa nje kuna shida, lakini ndani ya moyo ile protection Mungu ameweka ni kubwa kiasi kwamba unasikia move forward, hausikii kurudi nyuma, unasikia kusonga mbele. Ngoja niseme tena, mpendwa mtumishi wa Bwana, tofautisha haya mambo makubwa matatu. Kwa sura ya nje, narudia tena, yanafanana sana. Ukijaribu kuangalia ni kama ni moja, lakini yana utofauti. Sasa jaribio liko hivi kwamba jaribio linapokuja, ndio nalizungumzia. Jaribio linapokuja ndani ya moyo wako, kule ndani kwenye vilindi vya moyo, unasikia amani na nguvu ya kuendelea mbele. Hausikii kurudi nyuma, no, unasikia uendelee mbele. Hausikii kuchoka na safari, unasikia uendelee mbele, uendelee kutembea. Yesu na atusaidie sana. Unasikia uendelee mbele. Kwa nini? Hii ni protection ya kimungu. Hii ni divine protection ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo. Ni ulinzi wa kimungu ambao Mungu ameweka ndani ya moyo. Kwa sababu nilikuambia siku ile nilipogusa hivi nikasema, kabla Mungu aliruhusu jaribio kwenye maisha yako, anakuwa ameweka ulinzi mkubwa sana ndani ya moyo. Anakuwa ameulinda moyo. Ulinzi huu ni upi? Ni ile amani na neema ya Mungu unayosikia, nguvu ya Mungu unayosikia kuwa nayo ndani yako, ambayo inakuambia songa mbele, endelea mbele, pamoja na haya bado kuna kesho. Unaona hali ni ngumu, hata watu wanachoka, lakini unasikia ndani yako hapana, bado kuna kesho. So unapokutana na hali hii, elewa hili ni jaribio la kimungu. Hili ni jaribio Mungu ameachilia. Kwa nini? Kwa sababu there is another level. There is another level iko mbele yako. Kuna level nyingine mbele yako.
Haleluya! Kuna mahali pengine unatakiwa uelekee, kuna viwango unapaswa kuviendea. Sasa inawezekanaje? Inakubidi upitie jaribu. Narudia tena na uelewe, hakuna kiwango utapanda cha kiroho bila kupitia jaribu. Ngoja nizungumze tena uelewe. Nasema hivi, hakuna level yoyote ya kiroho utapanda bila kupitia jaribu fulani. Yaani hata kama ni kutoka kuwa mshirika kuwa mchungaji, lazima upitie jaribu fulani hapa ndo uende kwenye hiyo level. Kutoka tu level ya kawaida kwenda level nyingine, kutoka tu mahali kwenda mahali, kwa habari ya kumwelewa, kumjua na kuendelea kumfahamu Mungu na kumkaribia Mungu, lazima ujaribiwe kwanza. Lazima uingie kwenye jaribio, huwezi kwenda kienyeji. Yesu na atusaidie. Kwa sababu gani? Lile jaribio lina kazi ya kuuandaa moyo wako kuipokea level mpya. Ngoja niseme haleluya. Jaribio lile lina kazi ya kuandaa moyo wako kwa ajili ya kiwango kingine, kupokea yale majira mapya, kupokea mazingira mapya. Haliwezi kuruhusiwa, yaani hauwezi kuruhusiwa, haiwezi kuruhusiwa level au majira mapya. Yaani hakuna season mpya spiritually ambayo itaachiliwa bila kuwa umepitia jaribio ambalo hili linauandaa moyo wako kuweza kureceive ama kuhandle ile new level, ile new grace. Hapana, lazima upitie jaribio ambalo linautengeneza moyo wako kwa ajili ya kupokea a new level. Haleluya sana. So ni muhimu sana, lakini kinachoweza kutokea, hii ni muhimu sana ukaelewa. Kinachoweza kutokea ni kwamba mtu anaweza kuwa yuko kwenye vita au yuko kwenye jaribu na anachanganya. So sio kaka unasema Mungu umeruhusu. Sio kila kitu Mungu anakuwa ameruhusu. Sio kila wakati mgumu Mungu anakuwa ameruhusu. Na uelewe hivi jamani, jaribu au jaribio sio lazima liwe limekuja kwa ugumu. Sio kila hali ngumu ni jaribio. Sio kila hali ngumu ni vita. Hapana. Nisikilize. Kuna mengine yanaweza yakaja kama mema na mazuri mno. Nilikupa ushuhuda yule mchungaji jana. Sikia, kuna mengine yanaweza yakaja kama mazuri, ufadhili, jambo jema zuri sana, unapata mambo mazuri, lakini likawa ndio jaribio lenyewe, likawa ndio jaribu lenyewe, ikawa ndio vita yenyewe hiyo. Kwa hiyo sio kwamba kila ugumu unaokuja ndio tayari ni vita, ni jaribu, ni jaribio. No, mengine anakuja kama mazuri sana, mengine anakuja kama chakula. Ndio maana asilimia kubwa ya watu waliolishwa sumu hawakulishwa sumu wakipewa pamoja na dawa. Sikia, watu wengi waliokula sumu na kuuawa, au hata kama walipona lakini walilishwa sumu, walilishwa sumu pamoja na chakula kitamu. Sumu iliwekwa ndani ya chakula kitamu. So si kila kitu ambacho kinakuja, yani kwamba jaribu ni kila kitu kigumu ndio jaribu. Hapana, vitu vingine vinatokea tu ni majaribu, lakini vinakuja kama vitu vizuri vya maana sana. Sasa usipojua kuyapambanua haya, utachanganyikiwa, utachanganya. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua. Narudia tena, kitu cha msingi cha kugundua hili ni jaribio, hii ni vita, au hili ni jaribu. Utajuaje? Cha kwanza, ndani ya moyo. Moyo unasema nini? Kuna sauti gani ya Mungu ndani? Maana katika wakati huu waga Mungu anazungumza kwa kifupi sana, shortly. Hata kama alikuwa amezoea anazungumza na wewe muda mrefu na kwa namna mbalimbali, anaweza akazungumza nawe maneno mawili tu au moja na akaishia hapo, akanyamaza kimya, na ukamuuliza swali asijibu. Atusaidie sana Mwokozi Yesu. Kwa sababu gani? Sikiliza. Kwenye maisha ya kiroho pia kuna kitu kinaitwa chumba cha mtihani. Tafakari vizuri. Ndio. Sikia. Kwenye maisha ya rohoni kuna kitu pia kinaitwa chumba cha mtihani. Sasa wakati mwingine unaweza ukajikuta uko ndani ya chumba cha mtihani. Ndio maana mtihani unaweza kuwa na maswali ya kuchagua A na B na C. Unaweza ukachagua. Kuna maswali ya kujieleza. Lakini sikiliza, hata kiroho vile vile maswali ya majaribio yako ya tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna chumba cha mtihani.
Wakati umeingia kwenye chumba cha mtihani, Mungu amekuingiza kwenye chumba cha mtihani. Nisikilize vizuri na uelewe. Mungu alinifundisha hiki kitu miaka kadhaa imepita, lakini leo ndo nasikia kukizungumza. Sikia, iko hivi: wakati unapoingia kwenye chumba cha mtihani, wakati nilikuwa kwenye changamoto fulani, Roho Mtakatifu akanifundisha jambo hili katika kuomba. Kaniambia, unapoingia kwenye chumba cha mtihani zingatia. Kuna mambo makubwa ya kuzingatia, mambo kadhaa tu. Alinifundisha kanuni za kawaida za kibinadamu. Akaniambia jambo moja wapo ni hili: hata kama baba yako angekuwa ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, au mama yako, mzazi wako au mlezi wako, lakini anakubeba hata kama ni yeye mwenyewe atakuwa anakuendesha kukupeleka shuleni, amekudrive, anapokudrop shuleni, unaingia kwenye chumba cha mtihani, hata kama yeye ndiye rais atabaki nje. Si kama unanielewa? Sikia, linapokuja swala la mtihani, hata kama huyo anayetahiniwa ni mtoto wa rais, rais anakaa nje ya chumba cha mtihani, anakaa nje, out of the room, anakaa nje. Kwa nini? Kwa sababu mtoto yuko kwenye mtihani. So hapa hakuna mwingine atakaye kusaidia isipokuwa kile ulichokula miaka hiyo kabla ya mtihani. Yesu na atusaidie sana. Kile ulichomeza miaka hiyo kabla ya mtihani ndicho kitakachokuwa pekee kikikusaidia. Pala huingii na aina yote ile ya majibu ya kando, huingii na aina yote ile ya mashine ya kukusaidia kwenye mtihani, uko peke yako. Yesu na atusaidie. Ni wewe na kumbukumbu yako. So kila ulikula, kila ulijifunza kabla ya mtihani ndicho kitakachokuwa kinakusaidia. Ndio maana nikasema ili Mungu aachilie jaribio kwako, anakuwa ameshakupima, ameshaona wewe unaweza kuhimili hili ili uende level nyingine. Na Mungu ni lazima aruhusu majaribio kwetu. Kwa sababu gani? Hataki tukae kwenye kiwango kimoja. Anataka tukae kwenye kiwango hicho, ipite kidogo muda fulani, tutoke hapo tuende mahali pengine. Tukienda tukikaa hapa hivi tukionekana kama tumekaa sana, tutoke tuende mahali pengine. Tukikaa hapa hivi, yani kila siku tunakuwa tunaongezeka. Yesu na atusaidie sana. So unapoingia kwenye chumba cha mtihani, kila ulichokula ndicho kitakachokuwa kinakusaidia. Hapa baba yako hatakupa msaada, mama yako hakupi msaada, even your teacher will never help you just because you are in examination room. Hallelujah. So ni muhimu sana uko kwenye chumba cha mtihani. Hapa ndio unaweza kukuta Mungu anaweza akazungumza nawe neno moja atakwambia move on, alafu akanyamaza. Wakati huo nilikuwa kwenye jaribu fulani gumu la muda mrefu la miaka mingi lilikaa. Mungu ananiambia neno moja. Ananiambia nimekuagizia msaada hapo mbele yako. Mimi si nikajua ni kesho. Bro, nilingoja. Wacha nikwambie nilingoja na nilikaa sio mwaka na zaidi. Yesu na atusaidie sana. Yaani anavyozungumza ni kama ni kesho tu, lakini inaitwa chumba cha mtihani. So umakini unahitajika sana unapokuwa ndani ya chumba cha mtihani, usije ukavuruga, usije ukakimbia kimbia. Wakati wa chumba cha mtihani kiroho, wakati uko kwenye jaribio la kimungu, chunga sana na uwe makini. Na hii napenda kuisisitiza, kuwa makini sana na mawazo au mitazamo na ushauri unaokufuata wakati uko kwenye chumba cha mtihani spiritually. Kuwa makini sana. Kama unanielewa? Yesu na atusaidie sana. Wakati uko kwenye chumba cha mtihani kiroho, wakati uko kwenye jaribio la kimungu, wakati uko kwenye jaribio, kuwa makini sana. Hiyo ni jaribio, ni jaribu au ni vita. Mungu akupe neema ya kuwa makini mno. Uwe makini sana, kwa sababu hapa ndo mahali ambako ni rahisi sana moyo wako kuharibiwa, kwa kuwa unakuwa wazi. Yesu na atusaidie sana. Moyo unakuwa uko wazi. Kwa nini uko wazi? Ni kwa sababu saa hiyo hata kama mtu alikuwa na kiburi, kiburi kinaisha, anakuwa mnyenyekevu. Kwa nini anakuwa mnyenyekevu? Ni ile changamoto inamkabili. Sasa ule unyenyekevu unaweza kumfanya akawa wa kupokea kila kitu. Sasa unapopokea kila kitu, sio kila kitu cha kupokea wakati wa chumba cha mtihani. Na kwenye maisha ya kiroho sio kila kitu cha kupokea, no. Hata tu maisha ya kawaida wewe mwenyewe unajua. So Uwe makini sana na ushauri wa mtu, uwe makini sana na ushauri unaoibuka ndani ya moyo wako mwenyewe, wazo linaloibuka ndani ya moyo wako. Uwe makini sana na chochote kinachokujia wakati huo, kwa sababu inawezekana ndicho kitakachokuangamiza. Kwa hiyo umakini unahitajika sana. Let us read it. Hallelujah. In the book of Job, katika kitabu cha Ayubu, naomba tusome sura ya kwanza mstari wa 6 pale. Neno la Mungu linasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Mungu, za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo duniani. Hiyo duniani nimeiongeza, lakini huku na huku humo, maanake humo duniani. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, angalia, sikia, Mungu anajipiga kifua mbele ya Shetani. Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, jambo la kwanza, mtu mwelekevu, jambo la pili, mtu mwenye kumcha Mungu, namba tatu hiyo. Namba nne anasema na kuepukana na uovu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni mtu alikuwa amekamilika kwenye kila sekta. Sasa unaweza kujiuliza, yani aliyekamilika kwenye kila sekta tena ndiye anayeumizwa? Nikukumbushe, nilisema hivi, mtu anayemcha Mungu aliyeamua kuwa mkamilifu mbele za Bwana, yeye anakuwa sawasawa na notice board. Notice board wakati wowote unatolewa tangazo, inawekwa tangazo, natolewa tangazo, inawekwa tangazo. Wakati linatolewa na kubandikwa tangazo, kuna maumivu yako pale, ni vile notice board haiwezi kuongea. So you are just a notice board. You have to receive an announcement that is inawekwa kwako. Kila tangazo linalowekwa kwako linapokelewa, huna namna. Yesu na atusaidie sana. So Shetani akamwambia, mstari wa 9, ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi ya mikono yake umeibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Hallelujah. Listen to me, brother. Sikia. Bye sister. Shetani anaiomba ruhusa kwa Mungu. Akili zake Shetani zinamwambia hii, na inatupatia picha kwamba huwa Shetani hawezi kujua uwezo aliyowekeza Mungu ndani ya mioyo yetu. Ngoja niseme tena. Hii inatupatia kuona ya kwamba Shetani hajuagi uwezo, hana uwezo wa kuona ile nguvu na uwezo wa kimungu, ile divine power ambayo Mungu ameweka ndani yetu, ile divine might, ile might imewekwa ndani yetu, hawezi kuiona. Ndio maana anaweza kudhani au anafikiria kwamba kwa akili zake anawaza kwamba huyu mtu akiguswa tu uchumi ukaharibika, na yeye mwenyewe atamwacha Mungu, maana hajui ile spiritual might ndani yetu. Haleluya! Ule uwezo wa kiroho, yani hii hawezi kujua, he don't know our might, ile uwezo wa kimungu ambao ameweka ndani yetu, yeye hawezi kuujua. Ndio maana anamwambia Mungu, angalia, gusa tu mali ya Ayubu uone, anakukufuru saa hii mara moja, anaachana na wewe. Kwa nini? Anaamini uthabiti wa Ayubu mbele za Bwana ni mali aliyokuwa nayo. Na ndio maana mara nyingi sana watu wengi, shetani huwa anapokuja anajaribu kwanza kuupiga uchumi. Kama unaelewa, anajaribu kwanza kuupiga uchumi, maana anaamini kwamba kiburi au msimamo wa mwanadamu unatokana na mali aliyonayo. Kwa nini? Inatuonyesha yeye hajui ile nguvu Mungu anakuwa amewekeza ndani yetu.
Anadhani yeye alivyoshindwa kwa sababu ya kiburi alichokuwa nacho, uwezo aliokuwa nao kule mbinguni wakati bado ni malaika. Wakati alipokuwa ule uwezo aliokuwa nao ulimpatia kiburi, anadhani na mwanadamu naye yuko hivyo hivyo. Sio kila mtu yuko hivyo. Sio shetani hajuagi uwezo wa kimungu ulio ndani yetu, hajuagi hiyo nguvu iliyo ndani yetu. Ndio maana anaweza kujaribu kila wakati kwenda na kurudi. Ndio maana anathubutu hata kumjaribu Yesu. Kwa nini? Hajui uwezo ulio ndani, hajuagi. Yeye anaonaga nje, haonagi ndani. According to the scripture in the book of Job, it shows us that the devil does not know anything. He doesn't know about our spiritual life. Hajui. Ndio maana nadhani kwamba msimamo wa Ayubu unatokana na mali aliyonayo, mpaka anamchochea kwa Mungu. Yesu anatusaidie sana. Alidhani kwamba msimamo wa Ayubu unatokana na mali aliyokuwa nayo, lakini kumbe Ayubu alikuwa na misimamo kwa sababu ile nguvu ama Mungu aliweka ndani ya moyo wake. Yesu na atusaidie sana. Ndio maana huwa ninasisitiza sana, hakikisha unakuwa na uwezo kiroho, yaani kuwa karibu na Mungu kuliko karibu na marafiki, kuliko karibu na mkeo, kuliko karibu na mumeo. Kuwa karibu na Mungu kuliko watoto wako, kuwa karibu na Mungu kuliko chochote, kuliko bosi wako, kuwa karibu na Mungu kuliko kazi yako, kuwa karibu na Mungu. Kwa sababu gani? Yeye ndiye mwenye uwezo wa kukuhifadhi wakati magumu, wakati dunia itakapokuinukia. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kukuhifadhi. Atusaidie Mwokozi Yesu. So tazama kitu kinachotokea hapa. Adui anachochea kwa Mungu, anachochea juu ya Ayubu, anafikiri Ayubu anampenda Mungu kwa sababu ya mali. Sasa angalia, Mungu anamwambia hapana, usijali, wewe nenda kagusa. Kwa sababu gani? Hamwambii kwamba yule, na Mungu hamwambii, hatoagi siri. Mungu ndiye wa kwanza kulinda privacy ya mtu. Yesu na atusaidie sana. Yaani Mungu ndiye wa kwanza kulinda privacy ya mtu. Hamwambii kwamba wewe yule jinsi nilivyomtengeneza huwezi kumgusa, huwezi kufanya kitu yoyote kwa kuharibu mali yake. Anaambia ni hiyo tu, nenda utajua nimetengeneza mtu. Akaenda kagusa. Yesu na atusaidie sana. Lakini Mungu anamruhusu makusudi. Kwa nini? Anajua msimamo wa Ayubu hautokani na mali aliyonayo. Msimamo wa Ayubu unatokana na ile neema ya Mungu aliyowekeza ndani ya moyo wa Ayubu. Yesu atusaidie sana. Kwa anajua hata mali zikiguswa, Ayubu bado atabaki na msimamo mzuri. Ayubu bado atabaki na Mungu. Mungu akijua ya kwamba chochote kikiguswa kwenye maisha yako utaharibika kiroho, huwa haruhusu kiguswe. Kikiguswa ujue ni vita ya shetani au ni majaribu hayo. Yesu na atusaidie sana. Hayo sio majaribio. Yesu na atusaidie mno. Sasa kabla hatujaendelea, maana sasa naona kama muda unaisha. Naona kama muda unaisha. Sikia. Nataka uelewe. Sasa nimeeleza kidogo tofauti ya jaribio, nimeeleza kidogo jaribio jinsi lilivyo. Yesu na atusaidie sana. Na sisi tunafanyaje? Huu muda unakataa sana. Haleluya sana. Sikia. Angalia hapa. Angalia hapa. Naomba nisome mstari wa 21 ya kitabu cha Ayubu sura ya kwanza ili tuokoe muda. Mstari wa 20. Ayubu ameletewa habari ya uharibifu wa mali yote mpaka na watoto wamekufa. Ameletewa habari. Lakini angalia jinsi ambavyo Mungu alikuwa ameutengeneza moyo wa Ayubu. Angalia. Ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi, hakutenda kwa tendo dhambi, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Rakate yendaraba. Haleluya. Sikia, Mungu alikuwa ameshaulinda sana moyo wa Ayubu, aliulinda mno, kwa anajua hata mali yake ikiguswa ikaisha na watoto wakafa, bado Ayubu yuko salama, maana anajua amewekeza kwa ukubwa ndani ya Ayubu. Yesu na atusaidie. Anajua amewekeza kwa ukubwa, kwa sababu hiyo akamruhusu shetani akagusa. Na kweli hapa Biblia inasema vimeguswa vyote vimeharibika. Alafu anasema nilizaliwa uchi na nitakufa nikiwa, au nitarudi tena Uchi. Nilitoka pasipoonekana nikiwa uchi, na nitarudi pasipoonekana nikiwa uchi. Bwana alinipa na Bwana amevichukua, jina lake na lihimidiwe. Haleluya. Biblia inasema kwamba hakutenda dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Yesu na atusaidie. Sikia, umakini unahitajika sana. Mara nyingi unapoona umeingia kwenye kipindi fulani cha jaribu, au wakati fulani mgumu, alafu mawazo yako makubwa na umepanga kwenda kwa mganga. Sikia, huenda hilo sio jaribio, hilo ni jaribu. Yaani unasikia ndani yako umeisha kabisa, huna neema, unasikia kwenda kwa mganga. Elewa, hilo sio jaribio, hilo ni jaribu. Mungu hakuruhusu hiyo, unajaribiwa na adui ili uharibike. Muhimu sana ujue. Sasa Mungu anapoliruhusu jaribu, amekamata moyo wako. Anaporuhusu jaribio lake, ameukamata moyo wako, amewekea ulinzi mkubwa, haruhusu. Sasa kwenye hii hapa, Ayubu hafikirii kwenda kutafuta wataalamu wanaoitwa wanajimu au wengine, hapana. Yeye anasema nilizaliwa uchi, nitarudi uchi. So jina la Bwana lihimidiwe. Yeye alitoa na ametoa, anastahili. Yesu na atusaidie sana. Kitu kikubwa hapa cha kulinda ni hiki hapa, mpendwa. Wakati ambapo Ayubu amekutana hii changamoto, yanakuja mawazo mbalimbali ya aina mbalimbali sana, yanakuja mawazo mbalimbali. Yanapokuja yale mawazo, adui anaendelea tena. Yesu na atusaidie sana. Kwa sababu ya muda, cha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, unastahili utukufu na sifa. Nani aliye kama wewe, mfalme wa amani, mfalme wa utukufu? Nakushukuru sana Bwana kwa sababu ya wakati huu, majira haya pekee ambayo Mungu mtakatifu umetupatia Bwana, tunakushukuru sana katika jina la Yesu. Tunaomba neema yako tena Bwana katika majira haya, Mungu mtakatifu, ya kwamba Bwana uwe pamoja nasi. Tunaomba neema yako Bwana ikaendelea kutawala juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunakuomba Bwana kwamba ukaendelea kuzungumza na sisi. Tunahitaji kuendelea na kudumu sana kuisikia sauti yako Bwana katika kila wakati, majira na nyakati. Bwana Yesu, tunaomba neema yako Bwana mabwana. Yesu, tunakuomba kibali machoni pako Mfalme. Baba, tunakuomba Mungu wetu na Baba yetu kwamba ukatutengeneza tuwe kile ambacho Yesu Kristo Mwokozi ulikitaka. E Bwana, tunakuhitaji wewe na tunataka kuishi vile unataka wewe mwenyewe, Mfalme wa utukufu. E Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana wangu na Baba, tunaomba neema yako Mfalme wa amani na iwe sana juu yetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. E mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, katika jina lenye uweza, tena jina lenye mamlaka, jina lenye utukufu mwingi sana la Yesu Kristo aliye Bwana, mwamba, Mwokozi na nguvu zetu, ninaomba sana neema yako e Bwana mabwana, Mungu mwaminifu, Mungu mtakatifu, ketie patakatifu sana, Baba yetu na Mungu wetu, katika jina lenye mamlaka ya pekee la Yesu Mwokozi uliye hai. E Baba, tunakuomba ukatufanyie matengenezo, tufanyie Bwana matengenezo, mfalme wa utukufu, tutengeneze upendavyo na uonavyo ni vyema kwamba inapendeza mbele zako. Hivi ndivyo Bwana ukatutengeneze mfalme, ukatupe kukuishia wewe, ukatupe Bwana kuishi kwa ajili yako, tukaishi kwa faida yako, Mungu mwenye mamlaka. Baba yetu mtakatifu sana, tunaomba mkono wako ulio hodari nawe pamoja nasi, nawe juu yetu e Bwana, ukiendelea kututengeneza upendavyo, ukiendelea kututengeneza utakavyo. Mungu mtakatifu Bwana, tupe kuwa kila ambacho wewe ulikitaka e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ukapata nafasi ya kujivunia, ukapata nafasi ya kujivunia e Bwana kwa ajili yetu, katika jina lenye nguvu na takatifu mno la Yesu Kristo aliye Bwana, mwamba, Mwokozi na nguvu zetu. Mfalme, tunakuomba neema yako Mfalme, tunakuomba neema yako Bwana katika asubuhi ya leo, tutengeneze Bwana mabwana. Baba, fanya matengenezo makubwa ndani yetu ewe Bwana wangu, ukatutengeneze upendavyo katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, Mungu mwenye mamlaka. Ee Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba sana neema yako ya pekee. Roho Mtakatifu wa Bwana, kwamba ukaendelea kuzungumza nasi. Roho Mtakatifu wa Bwana, tunakuomba Bwana ukaendelea kutupa neema katika jina lenye nguvu na takatifu mno la Yesu Kristo aliye Bwana, Mwokozi na nguvu zetu. Mfalme, tunakuhitaji wewe Bwana. Mfalme, tunahitaji neema yako. Mfalme, tunahitaji Bwana mkono wako ulio hodari, mkono wako wenye nguvu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba yangu na Mungu.